Seneta Maalum Raphael Chimera sasa anataka jukumu la kutoa ufadhili wa elimu kuondolewa mikononi pa wanasiasa na kuwekwa mikononi pa serikali ili kudumisha hadhi ya elimu nchini. Kwa mujibu wa Seneta Chimera, kuna utepetevu unaoshuhudiwa katika mifumo ya kutoa ufadhili huu wa elimu na itakuwa busara iwapo kipengee hicho cha kutoa ufadhili huo kitatolewa katika fedha za CDF na serikali za kaunti na kuwekwa mikononi mwa Wizara ya Elimu au Hazina ya Kitaifa na kutolewa moja kwa moja kwa shule ili kutoa nafasi murwa kwa kila mwanafunzi kusoma. Haya ameyasema wakati wa siku ya kusoma usoni. Amependekeza bunge la kitaifa kutosimama hazina hii kwenda mbele.
400 million has been put in place to pay bursaries to students. The requirement is you must have 350 and above for you to access this program. Many students fall below that threshold. What happened to that guy who got 349, 320, 300, and has an admission to a certain school? That tells you already automatically cut off. So it doesn't benefit everyone. It is not universal. As opposed to putting money to schools directly and tell people, can you just access education universally? And even the way the whole process is being run, you have 50 million as an MP. You advertise, you give out forms, bursary forms to many people. Not all will get that bursary program. Giving a form, filling the form, and actual getting that bursary is a different story altogether. So we know it doesn't happen. So it's all about balancing the political interest, regionalism, and all that. So we are still, I mean, way, way far much behind.
Shaka huyo ni Raphael Chimera ambaye alikuwa anazungumza.